Dazawadi, katika changamoto ambazo tumeziongelea, kuna nyingine ambayo unajua hii ni kubwa kuliko, yaani ilivyonipata nilitamani nikate tamaa na kuacha kabisa biashara.
Naam.
Kuna moment kama hizo ambazo zimewahi kutokea katika safari yako ya ujasiriamali?
Hapo sasa umenikumbusha panapouma. Kuna siku nimesafiri, nilikuwa nimeenda Nairobi. Nimeenda Nairobi, nimenunua mzigo, nimeufunga mzigo karibu wa kama milioni 2 tu hivi. Ule mzigo bwana nimechanganya, sasa unajua mambo ya boda nini, kwa nikachukua nguo zangu nikachanganya mashati nini, yani vitu vingi.
Mm.
Wakati huo ilikuwa enzi za Scandinavia, nafikiri unakumbuka, sikuwa bado mdogo na wewe umepanda.
Ya, nimepanda sana pia.
Basi nimeshusha mzigo wangu pale Ubungo. Nimeingia usiku, nikasema ngoja nikalale ili kesho niondoke nirudi Iringa.
Mm.
Kilichonitokea mwanangu, nilifika pale lile furushi sikuliona.
Mm.
Kwanza nikaganda hivi, nikamuuliza mlinzi, mzigo wangu uko wapi? Akasema mzigo gani? Mbona ulikuwa pale? Nikamwambia ndio, na mimi niliweka pale. Akasema sasa umeenda, mbabu mtu mzima maskini.
Mm.
Ukti hukuwepo, malaika wako walikuwepo. Nilichanganyikiwa nilichofanya, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu, lakini ukiswali haviswaliki. Unaswali rakaa ya kwanza unahisi umemaliza, unatoa salamu naanza tena upya. Niliibiwa mzigo wote, nikaanza upya.
Ah, ah. Yaani kwamba unataka kuniambia yani ulipotea, yani ndio historia imeishia hapo.
Lakini yani ulipotea ndo ulipotea, ananiambia niende polisi, mimi mambo ya kuzunguka na mapolisi tena, nikaona yani, na yule mzee ananiambia mama usiende polisi, mimi nitafukuzwa kazi sijui. Yani basi ile imani ikanijia, nikaanza tena kama na upya. Siku nyingine ambayo tena hiyo ndio iliniumaga mpaka leo, bora hata ile zigo. Siku hiyo nimeenda Uganda, nimenunua mzigo, nimeshafunga na kibegi changu, vile vibegi vya mgongoni.
Eh,
Nimejaza tu vitu tule tudogo tudogo, sijui unanielewa, vihereni, viboksa, nini nini, yani vitu ambavyo najua nikiuza hapa sikosi milioni 2.
eh, ndio.
Wamepakia yale mafurushi makubwa.
Mm,
Sasa ile begi wakalichukua, mimi roho ikafanya ikastuka, wanashusha chini, maana ni gorofani maduka.
mm,
Nafika pale naambiwa kwani ile begi dogo liko wapi? Tafuta tafuta. Aisee, nilikuwa nalala usiku naota nastuka. Begi ile, yani vile vitu havijawahi kunitoka mpaka leo. Hiyo nayo iliniumiza, ambayo ndio inaniumizaga mpaka leo. Jamani, usiombe kuibiwa mzigo au kupoteza tu mzigo. Bora ipotee hela. Mimi nakwambia bora ipotee hela kuliko kitu ambacho umeshakinunua.
mm. Umesha kinunua.
Hiyo iliniumiza sana. Lakini zote nilikuwa na sana nasema ya Rabbi, wewe ndio ulionipa. Unajua natafuta kwa halali. Basi huu mtihani ndio umeshanikuta. Lakini basi nikainuka mpaka leo tena naendelea.
Sawa dada Zawadi, tumetoka kwenye majonzi kidogo, lakini hebu tuangalie upande ambao unatufurahisha. Kuna kitu gani ambacho ulikiona safarini au katika mchakato wako wa ujasiriamali ukasema hiki ni kumbukumbu nzuri katika maisha yangu?
Kwanza nicheke. Hii ilitokea mwaka majuzi sasa tuseme. Siku hiyo nilikuwa naenda Mombasa. Nilikuwa na dada moja rafiki yangu. Sasa katika safari tumepandia pale Ubungo. Tuko kwenye gari, kipindi hicho ilikuwa corona, nafikiri corona ile wakati ndo inaishaisha, sasa wameanza kuruhusu, wameanza kufungua njia.
Kufungua.
Sasa twende, tumefika pale ilikuwa yani hupiti pale mpaka wache 3,000 za Kenya boda. 3,000 ya Kenya ni 60,000. Yaani unaingizwa huku unaingizwa mradi tu utoe hela.
Eh?
Sasa mimi nimechange hela yangu nikaweka 200 200 za Kenya zinafanana kama 1,000 moja ya kwao hiyo ya Kenya, ambayo 200 ni shilingi kama 4,000 na kitu au 5,000 kwa sasa.
Mm, mm,
Na ile 1,000 ni 22,000.
mm,
Sasa tumefika kule ndani, tuko na huyo ndugu yangu. Tumeshaingizwa kwenye chobingo ya kuombwa rushwa. Sasa mimi nimetoa zile nimeziweka hapa. Kumbe baada ya kuweka 2,000 200 200 nimeweka 1,000 moja. Si unanielewa anti?
mm,
Ili nikifika pale nimpe zile, maana kulikuwa sasa rushwa hawataki, lakini bado lazima utatoa. Maana kachukua pasipoti yako utafanyaje?
mm,
Basi niingie, nimempa hela, narudi kwenye basi. Mimi nimekaa hapa, ndugu yangu kakaa mbele yake na kuna abiria mwingine kakaa pale. Sasa nikamwambia jamani, nini? Nikamwambia mwenzio baada ya kumpa 600, si nimempa hela yangu 3,000.
Akasema we Zuzu. Nikamwambia asante sana, usiombe yakukute.
Mm.
Tukawa tu tunacheka. Basi kuna abiria alikuwa wamekaa wanatazamana yeye na yeye.
Mm.
Akageuka tu akaniambia pole, nikamwambia asante, lakini pole haisaidii.
Mm.
Unajua alifanyaje?
Mm.
Aliingiza mkono mfukoni akatoa shilingi 6,000 ya Kenya ambayo ni kama laki na kitu.
Ya Kenya. Mm.
Akanipa, akaniambia pole. Nikamwambia za nini? Akasema umesema umedhulumiwa hela.
Mm.
Nikamwambia ndio. Akasema hiyo pole. Nikasema asante, nikachukua. Huwezi amini. Tumeenda tumeenda, kumbe yule pale ndo alikuwa mume wangu wa pili.
Mm. Okay.
Mwenyezi Mungu akanijalia, ndo alikuwa mume wangu. Sasa baada ya kufika kule, mnafikia wapi?
Mashallah.
Tukamwelekeza, sasa kuna hoteli nyingine nzuri ambayo mnaweza mkafikia kama mtaipenda. Tukasema sawa, katupeleka, fika pale ikaletwa gari, tukachukua tukapeleka hoteli, tukawa tunaogopa sasa ile tutalipa shilingi ngapi? Maana ni hoteli nzuri na ni gharama ya hoteli Kenya.
Mm.
Basi akasema hapa pumzikeni, kila mtu kitanda chake, muoge nini na nini. Haya. Leo najua mnafanya shopping, kesho mkipumzika nitawatoa mtembee tembee. Na kweli ukiwa unaenda kibiashara ni kwamba unaenda tu kwenye maduka unanunua vitu unarudi, huna hela extra, unapanga hii ya kula, hii ya kulala, hii ya kunywa maji, kwa hiyo unatembelea mle mle.
Mm. Mm. Mm.
Kesho yake akaja akatufuata baada ya kufanya manunuzi, mmerudi hotelini? Ndio. Sasa tunamuuliza yule receptionist, samahani, eti shilingi ngapi?
Mm.
Akasema mmeshalipiwa. Akasema Mungu wangu, tumekwisha.
Nchi za watu.
Nchi za watu unalipiwaje? Tukamwambia kwani chumba shilingi ngapi? Akasema 3,500 ambayo 70,000.
Mm. Nyie mmeshakaa siku ngapi hapo?
Tumelipiwa siku mbili, tulipiwa hoteli ya siku mbili.
140,000.
Ehe, kesho akaja akatuchukua tukaenda tukala baharini hivi, unaona maji maji pale. Akasema alhamdulillah.
Hatimaye mkaiona Kenya vizuri.
Ehe, Mombasa.
Mombasa.
Kuna Nairobi na Mombasa.
Okay.
Vitu viwili tofauti, huku ni pwani, kule ni kama bara, kama Dar es Salaam na Zanzibar.
Bara. Mm.
Nani huko sawa hivyo hivyo. Basi tunarudi, akasema Zawadi baki na maongezi. Kaniuliza umeolewa? Nikamwambia niliolewa, mume wangu alifariki.
Bariki.
Kwa hiyo huna mume? Nikamwambia huna mahusiano? Nikamwambia hiyo siwezi kujibu, wewe sema unataka nini? Sasa mimi nataka kuoa. Nikamwambia kweli eh. Nielekeze taratibu. Mimi nikamwambia mimi najua masiala. Nielekeze unafikaje Iringa? Nikamwelekeza. Wallahi alipoahidi ndo akaja, na alipofika sasa mimi sihitaji mambo yote, twende kwa wazazi wako ambaye ni mjomba wangu. Tukaenda, katoa posa, akaniambia mahari yangu, nikamtajia. Kesho yake tukafunga ndoa, kwa hiyo nikapata stara. Kwa hicho kitu kilinifurahisha katika kutembea kwangu.
Mashallah. Hiyo ni kweli memory ambayo huwezi kuisahau.
Haifutiki.
Yeah, nzuri sana. Tunashukuru Dada Zawadi kwa kutupitisha huko kote, lakini sasa tukupe hongera, tukupe pole.
Asante. Asante.
Wewe ni mwanamke na nusu kwa kweli, kwa harakati ambazo umepitia. Najua sio rahisi, kuna kukatishwa tamaa, kuna nini, lakini katika maongezi yako tumekuwa tukikuona ukisema mtangulize Mwenyezi Mungu, mtangulize Mwenyezi Mungu. Vipi nafasi ya dini katika maisha yako?
Na asante kwa swali zuri. Kiukweli mwanzo nilikuwa, kwa sababu mume wangu wa kwanza ndo alonifanya nikaijua dini ya Uislamu. Na alikuwa akinisihi sana, mke wangu swali, soma, hakuna mtu ambaye atakufundisha dini akapata muda. Nikasema sawa, kwa sababu kipindi hicho madrasa zilikuwaga sio sana.
Chache.
Siku nyingi kidogo na tumiaka tumeenda.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa ananisihi sana kusoma. Alhamdulillah, hivyo hivyo kuswalia nilikuwa najua.
Mm.
Ufunguzi wa swala, dua dua kidogo nilikuwa najua, lakini kuna mamangu mdogo anaitwa Zuhura, nafikiri mnamfahamu, unamfahamu au unamsikia. Mamangu mdogo alikuwa anasoma Hidaya, kila kinania ikifika muda anaenda na begi, hata umwambie nini hakusikii.
Mm.
Nilikuwa natamani, lakini muda ulikuwa naona Mwenyezi Mungu alikuwa hajanikadiria kwamba tafika.
Mm.
Sasa mdogo akija kisoma Qur'ani mimi naumia, wakati mimi ndo nimemsilimisha.
Mm.
Nilikuwa naumia, nasema ya Rabbi nijalie siku moja nijikute tu naingia madrasa. Wallahi mwanangu, na hii redio jamani, Kiblateni, mimi naishukuru sana.
Mm.
Nilikuwa nasikiza vitu vingi nimejifunzia mle kwenye redio. Vingine unakuta unaandika na karatasi pale nyumbani, ukianza kupekua pekua vyote vinahusiana na masomo.
Mm.
Kwa hiyo kuna mwaka jana nikasikia kuna madrasa hapo Dhinulaini. Nilivyosikia kuna madrasa hapo Dhinulaini, nikasema naenda kusoma.
Mm.
Niliinuka nikaenda kusoma.
Mm.
Wallahi aisee, kusoma kuna raha.
Haijalishi una miaka mingapi, uwe mdogo wakati mtu mzima.
Mm. Mm.
Tena na wasii wale wenye umri kama wangu, jamani, tukasome.
Mm. Mm.
Watu hatujui, sio mimi kwamba najua sana, lakini pale nilipokuwa sawa na mtoto anapotambaa, akiinuka ni hatua nyingine, akianza kushika vyombo hivi kutembelea ni hatua nyingine.
Mm. Eh.
Mimi nimejaliwa kwamba nilikuwa nimekaa kabisa chini hivi.
Mm.
Saizi ukti wangu ukimwambia mtu asali alhamdu, hata mimi nilikuwa nakosea, hawajui.
Mm. Mm.
Ukimwambia mtu asali kulu walau wanavyoisoma, wala utasikia ulio.
Mm.
Wewe sasa unayejua kidogo tu unajikuta kumbe mimi najua, mbona anakosea, mbona hivi?
Mm. Mm.
Yani
Na hayo ndo ya siri. Ina maana ukija kuangalia mtu amejistiri vipi, anaielekea vipi sala, unaona huyu mbona kaacha miguu wazi afu anasali.
kwa kweli wanapata tabu.
Mm.
Alafu nashukuru Mungu ni akimaliza namfuata, samahani, mimi mwenzio niko hapo madrasa, tumeambiwa hivi katika kuswali usiache miguu wazi, kwa hiyo vaa soksi.
Mm. Mm. Miguu wazi. Mm. Mm.
Anakuelewa, nikamwambia lakini kisheria sasa simesha kwambia ile swala umepokelewa, lakini kama unawiwa nenda kaswali tena.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuta alhamdulillah naye muadhinia anaswali.
Mm.
Na kitu kingine ukisoma, mimi narudi kwenye mambo ya riba.
Mm.
Kina mama wa Kiislamu jamani, tunacheza michezo ya riba.
Mm. Mwenyezi Mungu atuepushe.
Mwenyezi Mungu atuepushe na atusamehe.
Mm.
Mimi nilikuwa nacheza kikundi cha riba, lakini kuwa naumia na nilikuwa kiongozi.
Mm.
Nikamwambia ya Rabi, naomba unijalie huu mwaka uishe.
Mm.
Baada ya kumaliza sitacheza kikoba chochote cha riba, sitajihusisha.
Mm. Mm.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanijalia, nimemaliza, nimeuanza huu mwaka nikasema basi.
Mm.
Kwa hiyo nawasihi wakina mama, watoto, jamani twende madrasa.
Mm. Mm.
Kasome madrasa iliyo jirani yako.
Mm.
Lakini mimi nasoma Dhinureini.
Mm.
Kuna walimu pale wanatufundisha, kuna fike, kuna lugha, sira bado, lakini ndio tumeambiwa tutaanza.
Mhm. Sira, sawa.
Alafu kuna tauhidi na Qur'ani yenyewe.
Tauhid,
Kwa hiyo alhamdulillah, sasa ukinipa msahafu nasoma.
mashallah. Kwa hiyo saizi uko full package.
Sijajua sana, ila ukinipa herufi zile zote nazijua. Kwa hiyo naunganisha unganisha hiyo hiyo kama tata hivyo, yani unaenda kama mwendo wa bata hivi.
Mashallah. Lakini unaionaje nafsi yako, yani ulivyokuwa umejikita hasa katika dini, yani ile amani ya moyo, utulivu wa nafsi, unajisikiaje?
Unanielewa? Yani ndio hicho wanasema huwezi kumgawia mtu furaha yako.
Mm.
Mimi kwanza ikiwa Jumatatu, Jumanne, Jumatano saa 11 niko macho kwa ajili ya niwahi ni swali nifanye nini, niende zangu madrasa.
Mm. Oh.
Ni raha, na hii raha kumhadithia mtu, yani kumsimulia yani haielezeki.
Haitoshi mpaka ye mwenyewe afanye.
Yeye mwenyewe akiingia na aweke nia kwamba naenda kusoma nimjue Mwenyezi Mungu, ili kila kitu ninachokifanya.
Mm.
Mimi nilikuwa nauza kope hapa, baada ya kupata nani dawa, kumbe kope haramu nimeacha.
Mm. Mm.
Umeona, kuna niku nani rasta ndo sijawahi kuuza kwa sababu sizipendi kwanza. Kwa hiyo kuna vitu unajikuta wewe mwenyewe unaenda sio kwamba utakuwa yani umenyooka.
Mm. Una upgrade, yani unakuwa.
Ndio maana Mwenyezi Mungu akaweka tauba, kwa sababu tunakosea, sio sifa yetu, ni ya Mwenyezi Mungu tu.
Mm. Na ukamilifu sio katika sifa ya binadamu.
Kwa hiyo utakuta kama ulikuwa na makosa 10 ukayaacha 4 au 5, hiyo ni jihadi, yani umepambana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nawasihi sana sana sana, na naomba Mwenyezi Mungu amguse kila mwanamke kama nilivyoguswa mimi.
Mm. Allahumma amin.
Amina rabbil alamin.
Unajiona wapi kwenye Ramadhani inayokuja?
Na
Unajiona wapi kwenye Ramadhani inayokuja?
acha tu, na sasa hivi ndio tunasoma hayo mambo yanayohusiana na Ramadhani.
Na
Unajua kuna watu huwa, mimi kuna maswali watu wanaulizaga naonaga wananikera. Yaani anataka aulize tu maswali ambayo yeye anafanya.
unayapenda yale maswali ambayo mimi naishi na mwenza wangu
Siyapendi. Siyapendi yale maswali kwa sababu anauliza huku anajua. Basi kama hujui nenda kasome. Kasome ili ujue, usiulize maswali yale ambayo kila siku kila siku ni hayo hayo.
kila mwaka inapofika Ramadhani anajirudia.
Kila mwaka inapofika, yaani unakuta hivi tunaongea hapo utakuta wanauliza hayo maswali.
Mm.
Umenielewa?
Eh.
Kwa hiyo tusome tu. Alafu sasa hivi ndo kama hivi simu janja hizi.
Mm.
Yaani ukiuliza tu nini maana ya funga linakuletea.
Mm.
Kama hutaki kwenda kwa huna muda umetingwa, kila utakachokiuliza kwenye simu unakipata.
Mm. Mm.
Hiyo ndio.
Asante sana. Kila unachokiuliza kwenye simu utakipata, na hapo ndo nilipokuwa nataka nisisitize kwamba saizi mambo mengi yamehamia kwenye mtandao.
Asante. Unapata.
Hata dawa saizi imehamia kwenye mtandao. Na ndio maana na sisi AL-AQSA Media Online tunakusisitiza uendelee kutuunga mkono ili tuendelee kusambaza dawa hii. Saizi watu wengi ukti wanawaidhika kupitia klipu fupi fupi ambazo zinatumwa. Watu wamepata kustafidi kwenye elimu kwa upana sana kwa kupitia hizi clip ndogo ndogo.
Sawa.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji, endelea kutuunga mkono AL-AQSA Media Online kwa kuchangia kupitia namba zinazopita hapo chini ya screen yako, lakini pia usiache kutufollow, kulike, kushare na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya AL-AQSA Media Online. Ukti, kwa kumalizia, una nini cha kusema?
Unafikiri ya kumalizia naishaga?
Naam.
Hayaishi. Nachotaka kuwasihi kuhusiana na dini nimeshaongea, biashara nimeongea, labda tu jamani watazamaji mje mnisapoti. Nauza kila kitu hapa dukani, yaani ukitaka chochote na kuagizia hela yako tu, lakini shuka zuri unapata hapa, vijola virefu vya Mombasa. Ukitaka hereni nzuri unapata, mafuta, yani huduma ya ngozi, makeup, jamani nipeni kazi.
Huduma ya ngozi, makeup, ushereheshaji,
Nina pia nakupa ushauri wa sherehe yako uifanyeje ili usiaibike. Watu wengi wanafanya sherehe anapeleka ukumbini, kumbe ile sherehe angemalizia tu nyumbani na ikapendeza na ukaepuka gharama nyingi. Kwa hiyo pia tujitahidi kufanya sherehe zinazoendana na kipato ulichonacho.
lakini na kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Maana na kuchunga mipaka ya Mwenyezi. Kuna kazi moja nilikosa juzi juzi hapa, yule dada alitaka anipe kazi katika kamati yake, akamwambia hivi, Dazadi siku hizi ana nani, ana udini sana, kwa hiyo sisi hatutaki. Nikamwambia hiyo ndo sitaki na mimi. Kwa hiyo pia naombeni tu mzipende hizi nani sherehe za kidini, zina raha yake na ladha yake, kwa sababu tunatembea katika mipaka ya Mwenyezi Mungu.
Kabisa. Sawa sawa, tunashukuru sana Dada Zawadi kwa muda wako, lakini kwa elimu ambayo umetupa leo.
Asante.
Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, akufungulie katika riziki zako na utafutaji wako, lakini pia akupe umri mrefu.
Amen. Amina.
Lakini pia tunakuombea katika utafutaji wako wa elimu uweze kuenda mbali zaidi mpaka na wewe uje kuwa ni mtu wa dawa, utufundishe kupitia kipaji chako ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia.
Amina. Amina.
Baada ya kusema hayo, ndugu mtazamaji wa AL-AQSA Media Online, kwa leo hatuna la ziada mpaka wakati mwingine.
Insha Allah.
Kwaherini.
Oh.
Kwaheri, asante sana mama.
Asante sana, nashukuru, karibu sana.
Asante sana.